Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu watazamaji wa TBC1, naitwa Padre Lucas Mfutakamba wa Jimbo Katoliki la Mbinga. Ninawakaribisheni katika tafakari yetu ya leo, na tunaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 aya ya 8 mpaka ya 14. Na somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39 mpaka ya 45. Ninasoma Injili. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyeyasadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, watazamaji wa TBC1, mpendwa anayetajwa katika somo hili katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora anaweza kupata tafsiri nyingi mbalimbali, lakini tafsiri moja nzuri, mpendwa huyu ni Kristo anayetazamiwa na kanisa. Mwandishi anatuambia, sikiliza mpendwa wangu, tazama anakuja akiruka milimani. Injili inatueleza kuhusu safari ya Mama Maria, safari aliyoifanya kwa haraka kwenda nyumbani kwa Zakaria kumtembelea shangazi yake Elizabeti. Safari ya kutoka Galilaya mpaka Yudea, ndugu zangu, ni safari ndefu. Mama Maria anafanya safari hii ambayo kweli ni sadaka kwa nia ya kwenda kumsaidia ndugu yake katika hali yake ya ujauzito. Ama kweli maji mengi hayawezi kuzimisha upendo. Watu wengi wanaweza hata kupoteza uhai kwa sababu ya kukosa msaada kwa wakati. Maria anatufundisha sisi kutoa msaada kwa wakati na tena bila kuhesabu gharama. Elizabeti anapokutana na Maria anamhakikishia kuwa ni kweli amebarikiwa kuliko wanawake wote. Tunaweza kusema Elizabeti ni wa kwanza kusali sala ya Salamu Maria. Injili inatufundisha kweli tatu zinazomhusu mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anaanza kuishi kwa ajili ya Mungu. Mara tu baada ya malaika kumwondolea Maria mashaka yake, Maria anasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Anaishi kwa ajili ya Mungu. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anaanza kuishi kwa ajili ya wenzake. Malaika anampasha habari Maria kuhusu ndugu yake Elizabeti kwamba yumo katika mwezi wa 6 wa ujauzito wake. Mara Maria anaondoka kwenda nchi ya milimani kumuona na kumsaidia ndugu yake katika hali yake. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu daima anawaona wenzake kuwa wana thamani kuliko yeye. Elizabeti baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu anamwita Maria mama wa Bwana wake, na anajisikia fahari na heshima kutembelewa na Maria. Ndugu zangu, je, Roho Mtakatifu atafanya nini kwangu katika maandalizi yangu ya kumpokea Masia anayekuja hivi karibuni? Kukutana kwa Maria na Elizabeti kunawakutanisha pia Yesu na mtangulizi wake Yohane Mbatizaji, ingawa wote bado hawajazaliwa. Kuna thamani na siri kubwa sana katika mtoto asiyezaliwa. Hatujui akizaliwa atakuwa nini au atakuwa nani. Kwa hiyo kuna umuhimu na ulazima wa kuthamini uhai wa binadamu tangu awapo tumboni mwa mama yake. Tumsifu Yesu Kristo.